Hawa ni mamia ya wakimbizi wa Rwanda waliokuwa katika misitu ya Kongo na vijiji mbalimbali kwa muda mrefu. Leo wameamua kurudi nyumbani katika usaidizi wa shirika la Umoja wa Mataifa lihusikalo na wakimbizi UNHCR. Wengi wao ni wanawake na watoto na vijana ambao hata hawafahamu taifa la Rwanda ikiwa ni mara ya kwanza.
Hapa nimeambiwa kama hapa ni Rwanda.
Hey, yani haujui kama uko wapi?
Nilikuwa sijui.
Hey, kwa nini umefika hapa Rwanda?
Nimefika kwa utaji wa kurudia nyumbani.
Unatoka wapi na ilikuwaje mpaka unafika hapa?
Hivi mimi natokea Masisi, mahali wanaitaka Kinigi.
Tueleze ulikuwa unaishi kule namna gani na nini imekutuma kurudi sasa nyumbani Rwanda?
Kule maisha ilikuwa magumu kwa watu, ni kwa watu, tulikuwa hatuna tena amani ya kujisikia uhuru.
Una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Hivi uko nao hapa?
Ndiyo.
Mwito gani ungekuwa nao kwa wengine wanaobaki kule?
Nawezi waomba kabisa waamue watoke kule, kwani haiko kwao.
Hivi unaenda fanya Rwanda ni unaenda lima?
Kabisa.
Ulikuwa unafanya nini Kongo?
Mimi nilikuwa mlimaji.
Ulikuwa unalima nini?
Mahindi, maharagi, kadhalika na mtama.
Jina tena?
Jina yangu ni Bahati Jackson.
MTV1 Online imekuja moja kwa moja hadi mpakani mwa Rwanda na DRC, na kwa sasa tupo Rubavu, yaani Gisenyi upande wa Rwanda, ambako juhudi ya kuwasafirisha zafanyika na serikali ya Rwanda.
Ndiza
Ndibaguhamagaye.
Nta kibazo, murahurira nawe imbere ye. Mushakire umwanya ntihagire usohoka kandi. Aha. Bafungura gute hano se?
Waguruka
Ese ngayicara mu hantu. Yego mu hantu. Aye tugiye kugenda.
Oya, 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 Haruna, ibyo bintu rero ubuze gukora amakosa nko muri ubwo buryo. Niba bitari gukunda, kora raporo ko abakozi bose baje gukora akazi bitewe n'izo mpamvu izo n'izo n'izo n'izo.
74.
Kugira ngo bashaka
74 20.
Byihuse ikibazo kubera raporo ifatika yumvikana.
Murebe inyuma.
Cyane.
Wache bale waende, sie utajichanga mubale vitakuwa.
Genda udakandagira umwana.
Mpendwa mtazamaji wa MTV1 Online, hapa tuko katika mji wa Gisenyi, magharibi mwa mji wa Rwanda, na wakazi wa Rwanda ambao walikuwa Kongo katika misitu na kwa sasa wameamua kurejea nyumbani kwao.
Majina yangu ni Sengimana Rurihose. Nilikuwa Pinga Kasa, niko hapa juu ya kurudia kwetu.
Pinga kule Walikale?
Ndio.
Hivi unatoka Walikale?
Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukafika huku?
Mimi niliona maisha ya kuishi mpori siwezi kabisa, maisha ya kuwa nakimbia kila siku niliona siwezi, na bwanangu na alikuyaka mbele.
Ulifikaka Pinga namna gani kule Walikale?
Mimi njo kwenye nilizaliwaka.
Sasa leo unakuja Rwanda kufanya nini?
Nimekuya kwetu. Wazazi yangu ni wa huku na ba mkwe yangu ni wa huku na bwanangu.
Mwito gani unaweza ambia wengine ambao wanaogopa kurudi kwao huko?
Ninaweza waambia warudie kabisa, tuko naona huku ni fasi ya mzuri, watu wanatukaribisha mzuri sana, hakuna shida.
Jina tena?
Sengimana Rurihose.
Asante.
Asante.
Wakipanda basi, miongoni mwao walizaliwa nchini DRC lakini wakiwa na wazazi wao Rwanda, na wengine hawana tena waume ama hawafahamu wako wapi.
Natoka Mkongo.
Ilikuwaje mpaka ulikuwa Kongo na leo unarudi Rwanda kufanya nini?
Mi wazazi yangu njo walitoka Rwanda, bakarudi Rwanda, kisha mi nikabakia Mkongo juu kwa jini mi nilizaliwa Mkongo. Kisha vita imekuwa mingi, njo nafata mzazi yangu.
Unajisikiaje kuwa umefika Rwanda sasa hii?
Mi naona kuko bien vraiment, napafurahia sana.
Unaweza ambia ujumbe gani kwa wale wanaobakia kule porini?
Barudie tu nabo. Wajikaze watoke kule warudie. Ndio.
Jina lako tena?
Francine Sekanabo.
Una watoto wangapi na ulikuwa unakaa wapi?
Niko na watoto watatu na nilikuwa nakaa Kichanga.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu iko huko.
Yuko Rwanda?
Ndio.
Sasa ulikuwa unaisha wewe peke kule na mume huko?
Yeye siku ya kubana bapapa sa basoda waliingia vita kakuwa fujo juu ya kutwala bagarso bajene baende kazi ya soda, bazalendo walikuwa na babeba sana. Akatoroka akakia huku, akaniacha tukaongea, anze tanguli ndamukuta. Kisha mimi nakia sasa kunyumba.
Asante mama.
Ndio.
Ah.
Eh.
D'accord. Ça va.
Mama, unaweza ambia nini wenyewe wamebakia kule nyuma?
Chenye tunaweza waambia ni kuwaambia wanarudia kwetu tulitokaka.
Unajisikiaje kufika Rwanda leo?
Mimi najisikia mzuri juu njo kunyumba.
Umefanya miaka mingapi kule Kongo?
Miaka 25.
Eh?
Njo kwenye mimi nilizaliwa. Mimi narudia nyumbani.
Sasa ulijuaje kama kwenu ni Rwanda?
Wazazi yangu mzazi wangu mmoja alirudiaka, mwingine alikufa.
Leo una watoto wangapi? Naona vile uko na mimba.
Niko na watoto wawili.
Eh.
Ndio.
Baba yao yuko wapi?
Baba alikufa.
Eh?
Bababu haiko.
Ulikuwa unaishi Kongo wewe peke?
Ndio.
Amefanya miaka mingapi tangu alikufa?
Ni miezi 7.
Ndio alikuacha na mimba?
Ndio.
Sasa utaishije na mimba?
Mimi naenda angalia familia yao kama inaweza nisaidia namna gani.
Jina lako mama?
Jina langu Wineza.
Nani?
Wineza.
Wineza.
Eh.
Ah.
Nizere ko ntagire usohoka. Ya? Sawa? Okay.
Sasa hivi umeingia katika basi? Umeingia katika bisi?
Ndiyo.
Eh. Unasema unaweza ambia nini wale ambao wamebaki kwenye misitu ya Kongo?
Unaweza waarifu kabisa waamue watoke kule porini, kwani hakuna amani ya kule, wakuje tujenge nchi yetu ya Rwanda.
Ulikuwa unaishi unasema wapi?
Nilikuwa naishi mahali wanaitaka Kinigi, ni Masisi. Niliamua vile nikakuya kabisa mpaka Ruba. Hivi mimi najiona Rwanda nafurahi sana.
Asante. Mama, unasema uliishi wapi?
Kule niliishi Pinga Kasa.
Pinga. Ni Walikale.
Walikale.
Ulikuwa unatembea namna gani?
Nilitembea kwanza kwa miguu nikamata moto na inafika Kichanga.
Kisha Kichanga?
Kichanga nikakamata moto ya hapa ya Goma. Goma njo nimefika hapa Rwanda.
Juhudi ambazo zafanyika katika ushirikiano wa UNHCR na serikali ya Rwanda pamoja na uongozi wa AFC M23, kwani wakimbizi hawa wengi watoka katika eneo linalodhibitiwa na M23, yaani Masisi, Goma, Nyiragongo, Rutshuru kama vile Kalehe.
Mimi nilifika wa kwanza.
Taragira nabo ngo birebe. Ko hari umuntu ari guhandura hariya.
Ambao unataka kupata madhara. Sasa kukaribisha franga za leta. Unaona hiyo timu yao yote mimi naifanya mimi kwa.